Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitaonyesha ninavyopika pilipili ya cabbage. Ni tamu mno kwa kulia na chakula chochote kile, na nitaonyesha kwa njia mbili, cabbage na carrot na cabbage na nyanya. Kwa hiyo hakikisha una vitu vyote vinavyohitajika ili ukamilishe upishi huu wa pilipili. Kama nilivyosema awali, nitaonyesha cabbage na nyanya na cabbage na carrot. Tuanze na cabbage na carrot. Chukua cabbage na carrot uwe umeviosha vizuri, weka katika sufuria yako pamoja na maji na chumvi, funika na uviache viive mpaka vilainike kabisa. Turudi kwenye cabbage na nyanya. Chukua nyanya, kotmiri, kitunguu swaumu, cabbage na pilipili za kuwasha, vyote hivyo viweke katika blender yako kwa ajili ya kusaga. Na kama ulivyoona awali, pilipili ile nyingine tumeanza kuipika kwanza, alafu ndo tutakuja kuisaga. Hii tunaisaga, tukiipika tumeipika, ndo tofauti zake. Kwa hiyo utachagua njia yoyote utakayopendelea. Na kama unavyoniona hapo, nakata kile kipande kigumu cha cabbage kinachobakiaga. Asilimia yetu sisi wengi tunakuwa tunakitupa baada ya kukata cabbage kwa matumizi mengine. Sasa usikitupe, kihifadhi kwa ajili ya kuja kutengeneza pilipili yako. Unaweza ukachanganya na carrot au na nyanya au ukaweka vyote kwa pamoja, ukasaga kwanza au ukachemsha kwanza ndio usage. Kwa hiyo vyovyote ifanya, lakini ni pilipili nzuri sana, utakuja kuniambia. Na baada ya hapo ukishamaliza kusaga kila kitu, utachukua spices ambazo utakuja kuweka, ambayo ni rai, uwatu na chumvi, ndimu au vinegar. Kama haupendelei vinegar, weka ndimu au limau, na mafuta kwa ajili ya pilipili yako ijikaange, kwa sababu utakuwa haukorogi. Ukiifunika, umeifunika, inajipika mpaka inajikarangiza yenyewe kwa muda wa dakika 10. Na baada hapo cheki ile carrot na cabbage nyingine kama vimelainika, utavichuja maji na kuviweka katika blender na viungo vingine vilivyobakia ambao ni pilipili, kotmiri na kitunguu swaumu, na kuvisaga pamoja mpaka visagike kabisa. Na baada ya kusagika vizuri, sasa utaweka mafuta kwenye sufuria na kuchukua sasa mchanganyiko wako uliosaga kumimina katika sufuria ikiwa mafuta yamepata moto. Na baada ya hapo chukua uwatu, rai, chumvi, ndimu au limau. Mimi nimetumia white vinegar. Kwa hiyo pilipili zangu za leo zote nimeweka white vinegar. Kama utapendelea weka white vinegar, pia ni nzuri na taste nzuri. Inaleta ungwadu fulani hivi. Kwa hiyo baada ya hapo utafunika na kuacha ijipike kwa muda dakika 5 tu, kwa sababu carrot na cabbage vishaiva, havina haja kukaa muda mrefu tena jikoni. Na pilipili zako zikiwa ziko tayari, ziepue, ziache zipoe. Na baada hapo unaweza ukaenjoy na chakula chochote kile. Ni tamu tamu balaa, lakini hautaweza kuzienjoy zote hizi pilipili. Tafuta makontena mazuri yenye mifuniko, ziweke, zihifadhi katika friji na zitakaa kwa muda wa wiki 2 bila kuharibika, kwa sababu umezikaangia kwanza na mafuta ya kutosha, kwa hiyo zina muda wa kusurvive. Kwa hiyo ukipika pilipili nyingi kama hivi, zihifadhi tu katika makontena na hakikisha ulikaangia na mafuta ya kutosha. Mafuta pia yanasaidia pilipili kutokuharibika mapema. The more ukiweka mafuta, the more pilipili yako inachelewa. Ndio maana kama vile achari zile za maembe za nini zinakuwa zina mafuta mengi, zinasaidia pilipili isiharibike. Na huu ndio mwisho wa upishi wa pilipili za cabbage. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au kuniuliza kuhusu upishi huu wa leo. Basi niwatakie siku njema na tutasikilizana tena wakati ujao. Insha Allah, muwe na siku njema. Bye.